Mungu alipotaka kumpa Ibrahim baraka za kuzaa taifa la Israeli, hakumpa uzao wa mapacha, ila alimpa utasa wa kimataifa. Alimpa utasa wa kimataifa kwa sababu Sara alipokuja kuchukuliwa akapelekwa katika nyumba ya Abimeleki, taifa zima lilikuwa tasa. Taifa zima lilikuwa tasa. Kwa hiyo Mungu hakumpa, anamwambia Ibrahim juu ya kuzaa taifa, taifa takatifu, taifa la Israeli, lakini alimpa Sara kilichotangulia kwanza ni low season, kipindi au msimu wa hasara. Na huo msimu wa hasara ulikuwa ni wa muda mrefu tu, na Sara alikuwa tasa wakati ana matazamio ya kuzaa taifa. Wapendwa mabibi na mabwana, kila kitu nimewahi kuzungumza hapa nikasema Sara alipopelekwa katika nyumba ya Abimeleki mfalme wa Gerari, uwe na hakika utasa wa Sara uliambukizwa kwa wanawake wote wa nchi nzima, na nchi hiyo wanawake wote tumbo la uzazi lilifungwa, na tumbo la uzazi na matumbo ya uzazi yakafungwa, na wanaume wote wakapooza. Sasa nazungumza kiutu uzima, unajua kupooza kiume, nyewe wanaume mnajua. Punga mkono wako pamoja na mimi. Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 20 mstari wa 17 na wa 18, Biblia inasema hivi: Ibrahimu akamuomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake wakazaa wana. Mstari wa 18, maana Bwana alikuwa amefunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Hawa walikuwa wamezuiliwa uzazi, wanaume kwa wanawake. Wanaume walipata kupooza, wakipooza hawawezi kuendeleza uzazi, na wanawake wakafungwa matumbo yao. Nchi nzima hakuna kuzaa. Abimeleki akahangaika. Nafikiri katika maombi ndio Mungu anamtokea usiku, anamwambia kwa sababu ulichukua mke wa mtu. Angalia, wanaume wamepooza, wanawake matumbo yamefungwa kwa sababu ya Sara aliyekuwa amebeba utasa wa namna hiyo. Mungu amembariki Ibrahim kwamba unazaa taifa, lakini akampa utasa wa kimataifa atembee nao. Lost season, Abraham's lost season. Na kile ambacho nataka kuzungumza hapa, bila shaka unajua kwa hakika, na nimefundisha mara kadhaa juu ya sexual transmission curse, STC, sexual transmission curse. Wakati mwingine ninyi wanasayansi mnazungumza juu ya magonjwa yanayoambukiza kwa sababu ya zinaa, STD, sexual transmission disease. Lakini katika spiritual tunazungumza juu ya sexual transmission curse, STC, na nimefundisha zaidi ya mara nyingi. Hii ni madhara ya zinaa yanayoleta nguvu ya mauti, utasa, kupooza, kupoteza, hasara, balaa, mkosi, hasara, kisirani, ukame, ukaufu na kadhalika, vinavyotokana na zinaa. Ukisikia Biblia inasema usizini, ina maana kubwa sana, na hasa wakati huu wa Kwaresma. Ni rahisi sana kuona kwamba wewe ni bingwa wa zinaa na uzinzi, lakini nataka nikuhakikishie unapata kitu kinachoitwa sexual transmission curse. Sexual transmission curse inaleta mateso makubwa katika maisha ya watu. Yule mfalme Abimeleki, Sara alipofika nyumbani kwake alipooza kiume. Kwa hiyo hakuna kitu aliweza kufanya kwa Sara, na Mungu alimzuia akamnyang'anya nguvu za kiume, na wanaume wote wakapoteza nguvu za kiume nchi nzima kwa ajili ya Sara. Sexual transmission curse. Hawakumgusa, lakini madhara ya Sara ya utasa yalienda kwenye hiyo nchi. Once unapoanza mahusiano na mtu yoyote, uwe na hakika umebeba laana, mateso, kisirani na mkosi na balaa. Maana Biblia inasema wale wawili watafanyika mwili mmoja. Kwa hiyo mtu mwenye kisirani chake unaenda naye kwenye mahusiano, umebeba hiyo kisirani. Hakuna kitu nitapiga kelele duniani kila Kwaresma kama hiyo, na nitasema kila wakati Mungu anaponipa nafasi, kwa sababu kwanza sasa hivi hichi kizazi ni kizazi cha zinaa. Hichi kizazi kinapenda seksi, sijawahi ona.
Huku duniani. Ni kizazi cha zinaa. Mtu mzima utakuta simu yake ameweka huko mapicha ya ngono, mapicha ya pornography. Mtu mzima usiyezania. Kizazi cha zinaa. Kizazi cha zinaa. Na ndiyo sexual transmission curse. Hiyo maambukizi makubwa ya laana kutoka mtu mmoja kwenda mwingine. Nilishawahi kuendesha semina hapa na nikafundisha to the maximum juu ya laana ya sexual transmission curse. Huyu mtu hakumgusa Sara, lakini kitendo cha kutamani, kwa kuwa Biblia inasema amwangaliaye mwanaume au mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini naye moyoni. Biblia inasema ile laana ya Sara au utasa wa Sara uliokuwepo ndani ulihamia nchi nzima. Fikiri, ni mwanamke mmoja akaleta madhara ya nchi nzima. Na wewe unaenda kufanya sex na mtu, unatamani kwamba akuhonge viela uende eti ukaongezee mtaji wako. Una kichaa, una kichaa. Na kuna wengine hata wanaweza kukuofa mpaka 100 million, lakini anajua anachoondoka nacho hapo ni nyota yako. Kuna seksi nyingine za dawa zinamtafutia umaarufu, pengine kisiasa, kupandishwa cheo, kunyang'anya nyota na vitu, na ni maelekezo ya waganga wa kienyeji, si kwamba ni furaha. Mtu anaweza kukugharamia akazunguka na wewe masaa, na vibinti vyetu hivi masaa, siku, miezi, mwaka, lakini anachokijua kwamba once anapokutana na wewe ni ngono ya dawa, ni sexual, ni seksi ya dawa kwake, anaenda kufanikiwa kwenye maisha yake kichawi na kiganga, na wewe unabaki pale kwenye mateso, kwenye ukame na ukaufu. Hebu rudisha lile bango pale. Nataka niwaambie hakuna kitu kibaya kama hiki. Ni maombi yangu kwa Mungu, Mungu asaidie sana kwenye maisha ya kwako, na hasa kizazi hiki ambacho ni kizazi cha zinaa. Wakati angalia maminyororo hayo, umefanya seksi huku, umeenda huku, umeenda huku, haya maminyororo. Hii ni Kwaresma, lazima utubu. Tubuni basi ili zipate kuja nyakati mpya za kuburudishwa katika maisha yenu kwa kuwapo kwake Bwana.